Nipate tu nafasi ya kuombea damu yake na mwili wake tuweze kutumia, ni kwa ajili iko hai, itusaidie, tufungue, ituweke huru. Amen.
Amen.
Iko hai. Vile ni vyombo vya Mungu madhabahuni pake, prayer cloth zake, living water ni yake, ziko hai vile vile. Ukifika utapata yako ikusaidie tu. Amen.
Amen.
Ziko hai. Ile ni living water madhabahu haya, yaani Nairobi Altar, Newlife Church Nairobi Altar, iko hai, iko hai, iko na uhai wa Mungu ndani yake. Amen. Sio yangu, Kristo ndiye ameishusha na mwenyewe nikinenea nguvu anapitia mwenyewe, anahakikisha anaweka nguvu zake. Ninajua nguvu ziko ndani yake, najua matendo ya zile nguvu ambazo ziko ndani yake na yale ambayo yametendeka, ambao wamepika wakapata yao wakatumia, si wako na ushuhuda. Hata zingine ziko katika YouTube tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Za prayer cloth za living water. Karibuni sana jamani, nipate nafasi ninene damu ya Yesu Kristo mafuta. Bwana Yesu mtakatifu, Yesu anasema ni asante kwa ajili ya majira haya na masaa. Bwana Yesu, ninachotazama hapa Baba yangu sioni divai. Yesu wangu, ninaona damu yako iliyo na uhai wako Kristo. Uhai huu Bwana Yesu ni wa ajabu. Nyota ambazo umeweka hapa Bwana Yesu ni za kutisha na kushangaza macho yangu. Bwana Yesu, ukuu wako huu umeweka hapa unashangaza macho yangu Kristo. Bwana Yesu, vile vile sioni vile vile Bwana Yesu mkate. Nachotazama Yesu, naona vipande vipande vya nyama ya mwili wako. Na Yesu, kile ambacho umeweka ndani yake Baba yangu ni maajabu yako na ni makuu yako Kristo. Uliniambia Baba yangu niwaite Yesu waje wahusike katika mwili wangu na damu yako, waonyeshe nguvu zako na waonyeshe makuu yako. Ee Yesu wangu, umeweka nguvu zako tena makuu yako ndani yake. Bwana Yesu mfalme, tunapohusika Bwana Yesu tufanane na wewe, hizi nguvu zako tuzione, haya makuu yako Bwana Yesu yawe yetu Kristo, ni kwa utukufu wako. Tenda hata ghafla tunapohusika Yesu, fungua, fufua watu, weka watu wako huru kupitia kwa damu yako ushindi na mwili wako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kubariki. Amen. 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 Asante. Rudi kwa Bwana ni wewe tu, Yesu wangu Bwana
Ni wewe tu.
Jehova Shama, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu.
Ni kwa hii damu tuna uhai, kwa hii damu tunapona, kwa hiyo damu tunaishi, damu, damu, damu ya Yesu. Niliposikia kuhusu damu ya Yesu, sikujua kiwango cha nguvu na mamlaka, nilidhani ni damu, damu, damu tu. Nilipoamini huyu Yesu, Yesu, yale nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Naamini sote tumepata. Naamini sote tumepata. Hatuko wengi hivyo, naamini sote tumepata kwa pamoja. Jamani, fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. Ukijua kile ambacho kiko hapo utakitamani. Amen. Utakitamani. Ukijua kile Mungu ameweka ndani ya hicho kikombe na ndani ya hiyo mwili, hicho kipande cha nyama ya mwili wake, utakitamani milele. Amen. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread.
Nami kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari wa 26, tusome kwa pamoja. And as they were eating, Jesus took bread, blessed it, and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Inua hicho kipande cha mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru sana hata zaidi na kuinua Kristo. Bwana Yesu, ninachotazama hapa ni kipande cha nyama ya mwili wako, kiko na uhai, ni moto kuangamiza maroho, ni damu yako Yesu, na ni nyota yako ambayo umeweka ndani yake, ambayo inatawala juu ya vyote, above all star. Bwana Yesu, tunapotumia tukafanana na wewe Yesu, tukatawale tuwe juu ya vyote vile Bwana Yesu ambaye ameweka nyota yako katika mwili wako huu. Bwana Yesu, tunapohusika katika jina la Yesu Kristo, naomba na kukibariki kipande cha nyama mwili wako. Amen. Tumia pale ulipo. Verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Mtu wa Mungu, inua kikombe cha Yesu, cha damu ya Yesu. Ni uhai wako moja kwa moja, Mfalme. Ee Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kikombe cha damu yako Kristo. Umeweka uhai wako, nyota nzuri, above all star. Bwana Yesu, tufane na wewe vile ulivyo. Damu yako haina magonjwa, iko na uhai, imebeba uhai, afya, moto kwa ajili ya maroho yote chini ya ulimwengu. Bwana Yesu, tunapohusika kwa kutumia damu yako chini ya mwili wako, Yesu wangu, tufanane na wewe, nyota hii ikawe yetu moja kwa moja tunapoitumia. Bwana Yesu, above only star. Yesu, tawala na ukatende kwa ukuu wako ghafla tunapohusika. Jesus mighty name I pray. Husika pamoja nasi, tumia hicho kikombe cha damu Yesu. Itufungue ghafla, tung'ae ghafla, tukubalike ghafla, tupone ghafla, ghafla, ghafla vile hiyo nyota inavyong'aa. Amen. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kutufungua, iliyomwagika yaweza mambo.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, mwagika inaweza mambo.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote,
Damu ya Yesu iliyomwagika mambo yote.
inaweza mambo, inaweza mambo yote, inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote. Inaweza mambo
Yesu Kristo. Natamani sote tusimame kwa miguu yetu. Masaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Popote pale ulipo, mwamini Yesu Kristo. Yesu akufungue macho yako ya kiroho kiwango cha ajabu, akufungue masikio ya kiroho kiwango cha kutisha, na akufungue kiroho, akujaze na nguvu zake kia ajabu tu kupitia kwa damu yake na mwili wake. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yako kinywa chako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na Yesu wangu uliandike, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
kuanzia leo, nimeokoka, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila miamba ipasuliwe kupitia kwa damu yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila miamba ipasuliwe kupitia kwa damu yako.
Chochote ndani yangu cha kutumwa na kujituma, madhabahu yoyote iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu, inayozuiwa kwetu, inayonipata na kunitafuna, haya madhabahu yavunjwe, haya madhabahu yavunjike, miamba ipasuliwe na Yesu kupitia kwa damu yake na mwili wake uliotiwa Mungu.
Chochote ndani cha kutumwa na kujituma, madhabahu yoyote iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu,
Sema chochote ambacho unakitamani kwa jina la Yesu Kristo kitishe. Itishe Yesu Kristo chochote masaa utakipata ghafla. Ghafla utakipata na utang'aa kama jua. Ghafla utakipata, ghafla utang'aa kama jua. In the mighty name of Jesus, njia zitengenezwe na Yesu. Mizimu ipigwe, maroho yote ipigwe ya kiuchawi, mishale yote iliyotumwa kwenu ipigwe, irudi kwa wenyewe. In the mighty name of Jesus, na ipigwe kwa kishindo. Wachawi wenu wakufe masaa, in the mighty name of Jesus. Wachawi wenu wakufe na wapokee mara ghafla kile nyota ambayo Yesu Kristo ameweka ndani yenu inavyong'aa. Uko kuteketea kwa moto, kuteketea kwa moto. Nafungua njia zako kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Njia zitengenezwe na Yesu. Njia zitengenezwe na Yesu. Njia zitengenezwe na Yesu. Waliokuwekea vizuizi, vizuizi vilivyotumwa na haya madhabahu ibakie mavumbi, ibakie mavumbi na Yesu Kristo atawale, akutengenezee njia mwenyewe kwa damu yake na mwili wake, mwenyewe kwa damu yake na mwili wake, katika jina la Yesu Kristo. Tenda Bwana Yesu, zidi kutembea na kutenda maajabu na ishara kwa watu wako Bwana Yesu. Fungua watu wako na vifungo, fungua watu wako na vifungo vya mauti, magonjwa ya mauti, maroho inayotamkwa, mishale inayotumwa nyumbani, mishale inayotumwa nao unakoishi, biashara yako, anayetafuta biashara yako afilisike na bakie mavumbi kwa ghafla, hata kwa masaa haya na madakika haya, in the mighty name of Jesus. Na kila roho iwachilie watu katika jina la Yesu Kristo, mishale yote uliotumwa, vizuizi vyote Yesu anaondoa, anatengeneza njia na yeye mwenyewe na ilikuwa mlinzi wa njia, hata kuanzia masaa haya tu, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanapewa macho mapya ya kiroho, macho mapya ya kiroho, macho mapya ya kiroho na Yesu anaifunika mwenyewe na madhabahu yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala waachilie watu, kila utawala wote waachilie watu, vifungo vya nyumbani vikikatika, maroho ikiachilia watu kwa lazima, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo Yesu. Masaa ni Yesu, ng'aa kama jua, ng'aa kama jua, ng'aa kama jua, na njia zako zing'aa kama jua. Mtoto wangu ng'aa kama jua, na njia zako zing'aa kama jua. Maisha yako yabadilishwe na Yesu, maisha yako Yesu amebadilisha, ianze kuchukua mkono mwingine, vizuizi vyote Yesu ameondoa, bakia kile Yesu Kristo alivyokutengeneza katika jina la Yesu Kristo. Macho ya kiroho, Yesu ni asante, masikio ya kiroho, Bwana Yesu ni asante. Jitwalie heshima, jitwalie utukufu, jitwalie heshima, jitwalie utukufu. Bwana Yesu nakushukuru na kuinua na kuabudu wewe kipekee. Asante kwa madhabahu yako, asante kwa madhabahu yako, asante kwa matendo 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 yako, katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu nabariki kwenye madhabahu, pokea nyota nzuri za Yesu.
Mkawe vile ambavyo Yesu Kristo alivyo na kwa ilivyo sasa hivi above all star. Mwende mkatawale popote mwendapo, mng'ae kama jua. Yesu amewainua kiwango cha ajabu, amewainua kiwango cha ajabu, mkatembee mkiwa above all vile Yesu Kristo alivyo, madhabahu ya vile damu yake iliyo na mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Na barikiwe watu wa Mungu, barikiwe, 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 barikiwe na Yesu Kristo, barikiwe madhabahuni pake, abariki, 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 abariki mara 12, barikiwe na Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Hakuna kuchipika, kuna ajali zote za kila aina